Tusimame meza kuu, tusimame juu. Taarifa inakabidhiwa kwa mgeni rasmi. Asante sana, inapokelewa vizuri. Kameramani, fanya kazi yako vizuri. Matukio ya muhimu hayo ni mara tu baada ya miaka kadhaa. Asante sana. Katibu wa jimbo, karibu ratiba inayoendelea.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Hata hapa tulipofika, Bwana ni Ebeneza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na TAG, Israeli aseme sasa. Hebu mshangilie tena Bwana Yesu.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Amen. Niombe tukae. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Jamani, ni siku njema sana leo. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa mama yetu, mama yetu kipenzi, rafiki, ambaye baba yetu zamani alikuwa anamuita Maua, sasa amebadilisha, anaitwa Mama Maua Mazuri. Jamani, tumpigie Yesu makofi mengi sana mama yetu. Tunajisikia vizuri tunapomuona mama, tunajua baba aliko kuko salama. Jamani, mbona sijasikia amina? Tuna neema kubwa ya kuwa na baba mzuri ambaye Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yake. Tangia Mungu alipompa neema ya kuongoza kanisa letu, ninyi ni mashahidi. Na leo Katavi wanaongea, ilikuwa jimbo linaloendelea toka seksheni 2, leo ziko ngapi? Hii isitoshe kusema Mungu anaishi, yuko ndani ya baba yetu, kwa sababu ni maono yanayotoka kwa kiongozi. Kitu chochote kizuri kinasimama kwa sababu ya kiongozi, na kitu chochote kibaya kinaanguka kwa sababu ya kiongozi. Tunamshukuru Mungu sana. Ni wasii wana Katavi kuendelea kumwombea baba askofu pamoja na familia yake. Kuna mtu anaweza kumpigia Yesu makofi mengi sana? Lakini pia nishukuru sana kwa ajili ya baba kunipa neema na mimi niwe shuhuda ya mambo makubwa Katavi nikiwa na mama. Wakati wanasoma taarifa nimetekewa ghafla kwamba Katavi kuna jambo kubwa Mungu analifanya. Watu wa Katavi hamwezi kujua, lakini hiyo pia ni kwa sababu ya uongozi mzuri kupitia askofu wa jimbo baba yetu Kachele. Twaweza kumpa Yesu makofi mengi sana. Kama ni ndege, yeye hajaikimbiza chini, kainukia hapo hapo. Yaani hii ndege ni ajabu. Yaani hakukimbia, yaani hapo bado akaruka juu na vitu vikaanza kutokea. Baba, Mungu akubariki sana. Na heshimu nafasi ambayo Mungu amekupa wewe. Sijajua nikitumia jina hili, lakini wewe ni jembe letu. Unafanya kazi kubwa pamoja na watendaji wenzako ulionao kwenye jimbo. Lakini pia nishukuru na kwa uwepo wa viongozi wetu wa makanisa mbalimbali, maaskofu ambao mmealikwa. Tunawashukuru kwa kuja kuwa pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Wako viongozi wa serikali kwa ngazi tofauti.
Nchi yetu iko salama kwa sababu serikali imeruhusu injili ihubiriwe kupitia rais wetu mpendwa Mama Dr. Samia Suluhu. Yeye leo unaweza ukamwona yuko Dar es Salaam, lakini nataka nikwambie yuko Katavi kwa sababu ana watendaji wake. Haleluya! Kwa hiyo tunaheshimu nafasi ya serikali. Asante sana viongozi wa serikali. Wachungaji wenzangu waangalizi, mbarikiwe sana. Wakristo wote wa kanisa letu zuri la TAG na wasalimu kwa jina la Yesu. Ninyi ni nisipokelewe. Niko na mke wangu, nitambue pia uwepo wake. Mama mchungaji, asante sana. Mimi anasema wote wamefanya, ila huyu ametisha, amefanya vizuri zaidi. Ni baba wa mke mmoja mzuri aliyesimama na watoto wanne. Wa kwanza ameshaolewa na mchungaji, kwa naye ni mchungaji. Kwa mwanangu naona alipenda huduma hii, ni nzuri. Wa pili ni daktari, yeye sasa anaingia form 4. Wa nne ni engineer, yeye anamaliza la 7 saizi. Na watano ni pilot au rubani, huyu ndio wa kiume pekee, na niko naye, sijui yuko wapi, yuko na rafiki zake humo ndani. Tulipoamka asubuhi akasema nivarisheni ile nguo ya TAG, zingine zote hataki, tuna kazi. Tukawa tumekumbuka, akasema hiyo hiyo ndio mnivarishe ya maadhimisho ya miaka 85. Kwa hiyo tukamvalisha akawa na amani, na nafikiri ana amani mpaka sasa. Haleluya. Ni mchungaji kutoka Tabora, na kama nilivyosema, Bwana amenipa neema nije nishuhudie mambo makubwa Katavi baada ya baba askofu kunituma nije hapa. Kwa ninamshukuru Mungu sana. Lakini tukiwa tumekaa, sisi tuna kauli mbiu. Ukiwa umekaa hivyo hivyo, naomba show. Nitafurahi ukiongea zaidi ya hapo. Tukiwa umekaa, ukijisikia kusimama ni, lakini mimi nimesema tukiwa tumekaa. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Hebu nisikie vigeregere za watu wa mahali hapa. Naomba nikiwa nasoma niliona mwingine anasema mwalimu somo utasikia pa pa palikuwa na na na. Sasa hiyo itakuwa kama unaimba wimbo. Kuna wengine wana neema akisoma mpaka unafurahi. Kwa nitamuomba mke wangu atakuwa ananisomea nikisema tusome eneo fulani. Na kabla sijahubiri, baba askofu wa jimbo ameongea maneno mazito sana katika kitabu alichokisoma. Hawa watu wanaonesha kulikuwa na wazazi, lakini sasa wazazi ndio wanaishiria, na hawa wazazi wanaonekana walikuwa ni wazuri, hawakuona vema. Turejee na na uhakika katika mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea Katavi leo, kwenye yale malengo amesema 24 29, kuna jambo linakwenda kutokea Katavi. Anayemwamini Yesu aseme amina. Kwa nini leo tunashukuru? Tunasema shukrani ni ishara ya kuonyesha kuridhika na wema aliyotufanyia Mungu. Mungu ametufanyia mambo makubwa. Ukienda kila jimbo, nimepata neema ya baba askofu kunituma majimboni. Kila majimbo ukienda, Mungu amefanya mambo makubwa sana. Amefanya mambo makubwa, na kwa kuwa amefanya mambo makubwa, Mungu huyo huyo akasema naye ya kwamba tumshukuru Mungu. Hili ni jambo la maana sana.
Ni jambo la maana sana sana sana. Sasa mchana wa leo nataka nisichelewe, lakini natamani Bwana tutendee mema leo. Wangapi wako tayari kurudi mahali pao? Nione mkono anayesema mahali petu na inawezekana. Sasa asubuhi nitaongea juu ya Roho Mtakatifu, lakini kwanza nitakupa madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu. Kuna kitu Mungu atafanya. Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu. Naomba tufungue katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari ule wa 20. Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 20. Naomba mke wangu nisomee.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 20, Biblia inasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Rudia tena hilo neno, hakujua.
Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Ndiyo.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena.
Hapo tutaendelea baadaye. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mahali hapa tukiwa tumetulia ili tukusikie unasema nini. Neema yako yatutosha, nitumie vile upendavyo, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu. Wakristo wengi pamoja na wachungaji wenu tuko hapa kutoka Sunday School, tumeelewa na tumefahamu juu ya mtu anaitwa Samson. Samsoni ni mtu ambaye alikuwa mnadhiri wa Bwana. Kuzaliwa kwake alitabiriwa, yamkini ya kuzaliwa kama ulivyozaliwa, yamkini ya kuzaliwa kama nilivyozaliwa, yamkini ya kuzaliwa kama alivyozaliwa mtoto wake, mtoto wako. Lakini Samsoni alizaliwa kwa kutabiriwa ya kwamba yeye atakuwa nani. Na kipindi hicho wana wa Israeli wanajikuta wako utumwani, wameteseka kwa miaka ya kutosha, zaidi ya miaka 400, lakini hakuna aliyeweza kuleta ukombozi katika Israeli. Mungu akamtokea mama yake na Samson, akamweleza ya kwamba kwenye tumbo lake alikuwa apata watoto, ya kwamba anakwenda kuzaa na atamzaa mwana anayekwenda kulikomboa taifa la Israeli. Na akaelekezwa ya kwamba Samsoni asifanye vitu, mama yake na Samsoni asinywe kileo, asitumie vitu vyovyote ambavyo vitaleta shida, maana Samsoni ni mnadhiri wa Bwana. Mambo yakaendelea, maisha yakaendelea, Samsoni akazaliwa, na kweli kile alichokitamka Bwana kikaanza kuonekana kwa Samsoni, ya kwamba atakuwa ndiye anayeweza kuweza kuwakomboa ili watoke katika utumwa waliokuwa nao. Tunaendelea, Samsoni akajisahau. Katika maandiko tuliyosoma, Samsoni akapenda mke anaitwa Delila. Alipopenda mke akasahau ya kwamba yeye ni mnadhiri wa Bwana. Samsoni akaendelea naye, na baadaye Wafilisti, kwa sababu walikuwa na hasira kwa ajili ya Samsoni, alikuwa ameharibu mambo mengi, ameharibu nchi ya Wafilisti, wakawa wanatafuta namna ya kumaliza Samsoni. Siku moja akaenda kwa mwanamke akiwa Samsoni, lakini kwa sababu kulikuweko na namna nyingine ambayo Mungu alikuwa ameiachilia ndani yake, Biblia inasema ya kwamba akaamka ule usiku wa katikati, na hii nayo ni ajabu sana, akaenda kwenye lango la mji, akakamata lile lango, akaliinua juu akiwa anatembea. Wale waliokuwa wamemvizia walipomwangalia, nafikiri hata kamanda aliyeenda na kikosi alipojaribu kuambia tusonge mbele, wakamwambia haujaona kinachoendelea? Maana na wewe kamanda na macho, ni mtu wa namna gani ambaye anaweza kubeba lango? Na tunaposema lango la mji kwa wenzetu wa Israeli, ilikuwa ni mlango mpana ambao hata magari manne yangeweza kupishana. Huyu mwamba kainua. Walipomuona hakuna aliyemsogelea na hakuongea na mtu, yeye aliinua tu lile lango, anatembea hageuki, akaenda kalitupa huko mlimani. Walipoangalia ile show hawakuhitaji tena, kwa sababu ndani ya Samsoni kuna kitu kinaitwa nguvu ya Mungu. Asante Wanakatavi kwa vigelegele vyenu, naanza kuwaelewa sasa, mnaanza kunielewa sasa Wanakatavi. Walipoona kilichotokea hakuna aliendelea kumfuatilia. Samsoni akaendelea kulea dhambi, akaendelea kufikiria kwamba ile hali itaendelea kuwa ndani. Akapenda tena mwanamke mwingine ambaye ni Delila. Sasa alipoenda huko, wale watu wakamwambia yule Delila, tunaomba umbembeleze ili tujue asili za nguvu hizi, maana sio nguvu za kibinadamu. It must be something. Inawezekana kuna kitu fulani kingine ambacho sisi hatukijui. Haiwezekani mtu huyu kubeba, anafanya vitu vya ajabu. Huyu kuna jambo lingine. Nina habari njema kwenu Wanakatavi, sisi hatupigani hivi, hiyo inatuwezesha. Haleluya. Sasa maandiko yanasema, nimesema nitakwambia baadaye kwa nini tujazwe Roho Mtakatifu, lakini nataka nikupe madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu. Samsoni baada ya kuendelea hivyo akazoelea wokovu, akazoelea zile nguvu, akaona ni kitu cha kawaida. Biblia inasema kwamba wakambembeleza, wakamwambia, akakubali. Mara ya kwanza akamdanganya Delila. Waliposema Wafilisti wanakujia, maandiko yanasema akazikata zile kamba, kwa sababu bado ndani yake kulikuwa na neema. Mara nyingine tena akafanya kama anavyofanya, maana ndani yake iko neema. Lakini baadaye alipoendelea kubembelezwa, Samsoni akatoa siri. Alipotoa siri akasema, wakinikata vishungi vya nywele nitakuwa kama wanadamu wengine. Samsoni akakatwa nywele. Alipokatwa nywele, ndilo andiko tuliyosoma sasa. Akamwambia tena Samsoni, Wafilisti wanakujia. Maandiko yanasema Samsoni akasema, nitakwenda kama nilivyozoea. Akasahau ya kwamba nywele hazipo tena, Mungu amemwacha. Na baada ya kuachwa na Mungu, dhara la kwanza linalompata Mkristo, ukimwacha Roho Mtakatifu, ukimpoteza Roho Mtakatifu, dhara la kwanza wakaenda wakamtoboa macho. Walipomtoboa macho akawa haoni tena. Ninawaita wana TAG wenzangu, makanisa yetu lazima yarejeshe macho ya kiroho tena yaliyotobolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kisha kutobolewa, na ndio maana kuna vitu haviendi. Lakini baba askofu kwa kuona hilo akaita miaka 13 ya moto wa uamsho ili tumtake Bwana na nguvu zake. Yuko hapa nani waseme amina? Maana tunamtaka Bwana. Macho yaliyotobolewa kwa jina la Yesu aliye hai, tunarejesha macho ya kiroho. Kuna mtu naongea naye?
Kuna mtu ongea naye aseme amina kama ananielewa. Sijajua kama ndivyo inaitika hivyo. Aseme amina kama yako macho, na kama yapo leo yanarejeshwa. Unajua ni rahisi kuimba huo wimbo kama hujajua ambaye ndani yake Mungu amempa ili tuuimbe. Kuna wengine yamkini mnafurahishiwa na kibwagizo, lakini nataka wimbo uingie ndani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Uingie ndani kama ambavyo baba askofu yeye umemwingia ndani. Kwa nini anafika hapa na baba anasema turejeshe sasa? Ni kama alivyosoma baba askofu wa jimbo, kizazi chetu tumempoteza roho. Kama leo babu yetu na baba yetu wengine Emmanuel Lazaro angelifika hapa leo akiwa mgeni rasmi, yamkini angelia sana, kwa sababu kuna kitu kimepotea, kuna kitu tumekipoteza. Lakini leo Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Macho ya kiroho lazima yarejee kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini wanakimbilia macho? Ukitobolewa macho, kuna mtu ananielewa? Unaweza ukawa na miguu, lakini kama huna macho ni tatizo. Tunatamani neema, Mungu arejeshe macho. Nasema Mungu arejeshe macho. Unaweza ukaenda sokoni hauna macho na una hela yako mwenyewe, ukasema nataka kununua suti nzuri nyeusi, lakini alienda naye kwa roho mbaya na akakwambia zinauzwa shilingi kadhaa, akakununulia nyekundu, na kwa kuwa huoni unaivaa unafikiri ni nyeusi. Jamani, si nasema kweli? Kwa hela zako mwenyewe. Kuna madhara makubwa ukipoteza macho. Na kanisa leo baada ya kupoteza macho ya kiroho tunajikuta hali sio nzuri, tunaanza kugombana. Leo uzinzi unatajwa ndani, leo watu kugombana waoni shida, leo watu kufanya mambo ya ajabu waoni. Lakini kizazi kilichopita kanisani ilikuwa mchungaji akitangaza mtu amezini, kanisa lote linalia. Jamani, nasema uongo kweli? Nakumbuka nikiwa Mbeya, mchungaji wangu alimtenga dada mmoja alikuwa anaimba. Alipomtenga na kosa alilofanya sijui ilikuwaje, alitenga tujasikiliza neno, hatukusikiliza tena. Kilikuwa ni kilio. Lakini leo baba askofu wa jimbo na maaskofu na wachungaji, angalia turudi kuliko. Ukimtenga mtu kwanza, yeye ndo anamtenga leo. Yaani yeye ndo anaona leo. Mmefichiana dhambi. Unafahamu kuna mtu amefanya kosa, ambia atajijua mwenyewe. Nisikilize, askari mmoja akianguka wote tumeanguka. Yuko mtu anaongea naye? Askari mmoja akianguka wote tumeanguka. Leo kwenye makanisa ya Kipentekoste hata kampeni yani ni kawaida katika uchaguzi. Kwa nini? Hatuna macho. Hatuna macho. Lakini kwenye maadhimisho haya Bwana amenituma macho ya kiroho yarejee kwa jina la Yesu aliye hai. Macho aliye hai. Na macho ya kiroho ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni mwagiko wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni mwagiko wa Roho Mtakatifu. Anayeelewa seme amina. Ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndiyo machozi yake. Anatamani kadri umri wako unavyoenda atuachie sisi akina mchungaji Lutengano tukiwa vijana kila ambacho amekiacha. Lakini leo tunakataa wenyewe, lakini yeye anatamani jambo fulani litokee. Ninatamani yamkini kwenye nchi ya Tanzania ule uamsho mkubwa uanzie Katavi kwa jina la Yesu aliye hai.
Si unaona wachungaji wanasema ndio, sijajua kama nyinyi mnaelewa. Tunatamani uamsho mkubwa miaka 13 hii tusikie TAG Tanzania wanasema kama ilivyoanzia kule Azusa, kule Marekani, ule mwagiko mkubwa, ishara, miujiza na vitu vyote vimeanzia Katavi, maana wamekubali macho ya kiroho kurejea. Kuna mtu ananielewa? Tunataka macho ya kiroho ambayo ni Roho Mtakatifu ianzie Katavi. Ningelikuwa mwana Katavi ningeitika amina. Nasema ianzie Katavi. Mama Askofu, kuna vituko leo kanisani. Bwana amewajalia neema, wamevaa vizuri, wametengeneza na angel face zao, na mimi sikatai, siko huko, lakini unielewe vizuri. Kuna zile mnapaka hivi, sisemi msipake, nataka nikupe mfano. Siku moja nilipigiwa simu, na hiyo simu ilikuwa ya hela, sema hela. Sasa niko kwenye dressing table ya mke wangu, niko naomba hebu taja namba, na ushamba wa Kinyakyusa unao huu. Nikachukua ile penseli, nikajua ni penseli, si nikaenda taja, na kwenye hela si unajua wakati mtu unazitaka na ulikuwa huna wakati, naweka zero tu hivi, ikaisha yote. Sasa tukaanza kwa huyu mama ameweka hii ni penseli ya namna gani? Mimi nimepata neema, kuna muujiza, lakini penseli tena imeisha. Niko hebu subiri kidogo, naanza kutafuta nyingine. Sasa iko namna hii leo kwenye kizazi chetu, na hasa tukiwa na mabinti wamemaliza form 4 kwenye shule nzuri za kata, wamekuja kanisani, amejua maana ya physics. What is the physics? What is the biology? What is the chemistry? Na kuambia nguvu wenzao, tunatamani nguvu ya Mungu, tunatamani macho ya kiroho. Nguvu ya Bwana imeshuka. Unamuona binti yako, oh, asante, maana oh, hallelujah. Oh. Sikiliza wana Katavi, wakati nguvu ya Bwana imeshuka, tunaanguka chini, tunasema unatosha, tunasema unastahili. Yuko wapi anayenielewa? Sema amina. Ile nguvu ya Bwana irejee, irejee, nasema irejee kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wakati wenzenu tunaona unasumbuka na poda. Poda ni shilingi ngapi? Si 500 tu. Lakini Roho Mtakatifu ni wa thamani, yuko zaidi ya poda uliyopaka. Ndio vijana wetu wa kiume nao, oh yes, yeah, of course, yeah. Of course Jesus, yes. Hivi Jesus huyu unasema of course Jesus ni babu yako? Jesus ni baba mdogo wako? Ni zaidi ya vitu vyote, yeye yuko juu sana ya falme zote. Anaposhuka tunaanguka, tunaanguka. Kwa madhara ya kumpoteza Roho Mtakatifu tumetobolewa macho. Na mtu mwenye macho hababaishwi na anayopitia, maana najua yuko mtetezi aliye hai. Kuona anaanza kumsema mtumishi wa Bwana ambaye ni babu wa imani au baba wa imani Ibrahim. Anaanza kueleza waliomkamata. Ameeleza habari za Ibrahimu, namna alivyotoka kwenye nyumba ya baba yake Tera. Anaeleza, anapomaliza anaanza kueleza habari za mtoto wa Ibrahimu. Anamweleza Isaka, anamweleza alivyotokea kwamba huyu baba anaitwa Ibrahimu alitabiriwa kwamba atamzaa Isaka. Anaeleza habari za Isaka. Anapomaliza habari za Isaka, anaanza kueleza mtoto wa Isaka. Anaeleza habari za Yakobo, anaeleza, yani kwa nasoma hichi kitabu nafuatilia. Alipomaliza habari za Yakobo, anaanza kueleza tena watoto wa Yakobo. Anamkuta Yusufu kama alivyokuwa amekamatwa amepelekwa gerezani, akaeleza. Baada akaenda mbali, akafika kwa Yesu Kristo aliye hai.
Akasema, yule mliyemkamata, mliyempiga, mkamtundika, ile siku ya tatu yeye akafufuka akapaa mbinguni na yu hai milele. Yesu aliye hai anasema yu hai. Wakati anaongea habari za Yesu, maandiko anasema wakachomwa mioyo yao, wakainuka pamoja ili wampige Stefano. Walipochukua wakampeleka nje ya mji, wakabeba mawe. Wakati wanampiga, nisikilize mtu mwenye macho, wao wanapiga mawe, yeye anasema namuona Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Oh my God. Yani wao wanashughulika na mwili, lakini Samsoni tayari amechukuliwa. Macho, nguvu ya Mungu iko ndani. Anasema namuona ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mtu mwenye macho, mtu mwenye Roho Mtakatifu haogopeshwi na majaribu anayopambana nayo. Yeye wakati majaribu yanakuja, anamwangalia yeye aliye mkuu sana, jina lake Yesu Kristo. Anasema ni mtetezi, ambaye Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Nisikilizeni Wakristo wa Bwana, nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Miaka kadhaa iliyopita Tanzania ilitokea mtu, mimi nasema alikuwa mganga, watu wakakimbilia Loliondo, wote mnafahamu. Nisikilize, Loliondo ilikuwa makimbilio, lakini hakukuwa na nguvu. Kuna mtu hajanielewa. Yamkini Loliondo ilikuwa kimbilio, lakini hakukuwa na nguvu, na ndio maana kila aliyekimbilia historia yake haipo, hatusikii chochote, kwa sababu ilikuwa kimbilio. Lakini Mungu wetu tunayemhubiri, yeye ni kimbilio na ni nguvu na ni msaada unaonekana. Hujasema amina kama nanielewa? Yeye ni kimbilio na nguvu, Yesu Kristo. Daudi anaenda mbali, anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Mtu mwenye macho anajopitia sio la kudumu, tunapita. Kuna mtu mmoja ananielewa, mwingine hajanielewa. Ni mtu mwenye macho ya kiroho, macho ya kiroho. Samson alipopoteza mwelekeo, ndipo anamkuta macho yanaondolewa. Lakini mchana na asubuhi ya leo ni lazima turejeshe macho ya kiroho ambao ni ujazo wa Roho Mtakatifu aliye hai. Yeyote, kanisa lolote iliyoruhusu nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wanaponywa, watu wanaona walio viwete, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wafu wanafufuka, wasioona wanaona tena. Ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka TAG, watu wenye nguvu za Bwana, ambao kanisa iko nguvu ya Bwana, watu wanaponywa, watu wanaongezeka, watu wanatendewa. Ananielewa sema amina kwa Yesu aliye hai, maana ndivyo tulivyo. Ndio Mungu wa baba na mama yetu, ndiye waliyemzoea, yule Mungu anayeponya, yule Mungu anayeleta ishara, yule Mungu anayefufua. Miaka 13 lazima Mungu afufue. Hakuna anayenielewa mwana Katavi, lazima Mungu afufue, lazima Mungu aponye, lazima Mungu atende. Ninaongea naelewa, naelewa. Ukiingia kwenye YouTube channel yangu, ukiandika Lutengano Mwasongela, utaona vitu vile sio vya kugushi, acha vile ambavyo wanagushi. Nimeona Mungu akifanya. Niko Tabora hapo pale ambapo mwanamke mmoja amekuja ameibiwa mimba, ameibiwa mimba, sio hela, kaibiwa nini? Mimba imefika miezi 5. Siku hiyo anaamka anakuta mimba imeibiwa, yuko peupe kama nilivyo. Mwezi mzima, Mwezi wa pili mganga akaanza kumpiga yule mwanamke. Wametoa pesa wenyewe. Anasema mtoto amekimbilia mgongoni. Ili arudi tumboni anahitaji viboko. Wajinga ndio waliwao. Yule mama anapigwa na baba ana hamu ya mtoto, anasema mke wangu vumilia, hujapigwa wewe. Unajua ngoma ione kwa mwenzako akicheza huwa inakuwa tamu sana. Mhubiri mmoja akasema hivi, kushuhudia watu wanafurahi wanacheka ni raha sana, ila kutengeneza muujiza ndo kazi. Ina maana gani? Yuko mchungaji wangu rafiki yangu alikuwa anasikiaga watu kupata ajali. Sasa wakabinuka na gari, yuko pale Nzega, yuko Kahama. Wakabinuka na gari kama mara 4 hivi, ikazima ikakata kichwani. Ilipokata kichwani akapelekwa katika roho. Sasa anaanza kujielewa kwa mbali. Anaanza kuuliza, hata mbinguni kuna nyasi? Anajiuliza mwenyewe, Allah, sasa huko mbinguni nako kuna nyumba? Hajielewi, ameshapoteza, yani anaona kama kuna nyumba, kwa anafikiri yuko mbinguni. Anashangaa ati, baada akasema hebu nijaribu huko mbinguni nifanye brrr, eti, hata mbinguni anafanyaga hivi brrr. Bado hajui kwamba yuko kwenye ajali. Wanakuja watu wamemshika, anaanza kukimbia, wakamzaba vibao vya nguvu ili akili zirudi. Taandika vizuri. Sasa naangalia wenzake na anaambia, na huku mbinguni wanalalaga usingizi. Sasa wakati anashuhudia, si unaona anavyocheka hivi? Ni rahisi ukisikiliza kaushuhuda eti, ila kukatengeneza sasa. Kutengeneza muujiza. Sasa huyu baba anamwambia mwenzake vumilia, kuja tumboni. Wakanisikia nikiwa nahubiri kwenye redio. Yule mama akasema nipelekeni kwa huyo mchungaji. Hapa hapana, alikuwa na kisimu chake, yuko kwa mganga, amehamia huko. Naenda kwa huyo mchungaji. Ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Wakaja, wameingia ofisini, sekretari amewaruhusu. Walipoingia wakanieleza kisa cha kuibiwa mimba. Nilikuwa sijawahi kusikia. Nikasema hela mimba, mimba. Hela mimba, mimba. Wakasema tuna kadi ya clinic. Sasa mimi ni daktari wa kiroho, sio daktari professional wa huko. Nikaiona tu daktari na amechora chora tu. Ikabidi nimuite mzee wangu wa kanisa, ni daktari, aje anipe maajabu haya kabla sijaanza kuomba. Pengine kasisi labda watu wana shida kichwani. Akasoma akasema hii mimba ilikuwa na miezi 5. Ilipofika hapo hakuna kinachoendelea. Kwa imeibiwa kweli? Ndio. Nikamwambia nisikilizeni. Ni kweli mimba imeibiwa na daktari ana majibu, lakini nataka niwahakikishie yuko tabibu wa karibu ambaye jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Yeye hana mpinzani. Nikasema huyu hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa, hajawahi kuomba po wala msamaha. Akisema ndio ni ndio kweli kweli, lazima jambo litokee. Nikasema piga magoti, akapiga wote wameshikana. Ile kuweka mikono tu, mama kapotea, baba kaachia mkono. Yaani wanalalaga wote, lakini kumbe pepo zikijaga wanakimbiana. Akaluka pembeni, wala kuwa Mkristo, anatetemeka. Tukaanza kumwombea yule dada, tukamwombea. Pepo inasema ni kweli, likatoka, ni mimi nimeiba, nimeiba mimi mama mkwe, hawanijagi kuniletea hela. Nikamwambia mama mkwe pumbavu, unaibaje mtoto? Nikamwambia sikia mama mkwe, kama ulivyoiba na kulazimisha kwa jina la Yesu, unarudisha mimba ya dada huyu katika jina la Yesu aliye hai. Wakati tunaendelea kuomba, akapiga kelele tena akasema narudisha. Akadondoka pu.
Nikamwambia njoo na wewe mwanaume. Alikuwa hataki kuokoka, akasema baba, koo imeondoka hivyo. Koo amerudi, kaambia ndio. Nikamwambia unamtaka Yesu take. Maana nitaka akikataa niambia sasa wewe tunakubandikiza hii. Ili na ukapigwe fimbo huko kaone na ujitie moyo. Uvumilie. Akasema mimi nahitaji mengi mimi. Kwa hii niliona. Wasio akahamishia kwangu. Akapiga magoti tukamwombea na pepo. Nikawaambia kwa majira na dakika na saa yaliyoibiwa hii mimba inarudi kwa jina la Yesu. Haya sio mazingaombwe. Wakaondoka watu unajua wewe umezoelea wokovu. Imani kajengeka. Usiku wamekula. Baadaye akasema baba tunataka kula tuombee, nikaombea. Wakiwa wamelala saa 9:15. Akasikia mama puu, tumbo likagonga bea mama. Mama asema hilo, baba anasema hilo. Kila mmoja anaogopa. Huo ndio Yesu aliye hai. Yeye anatenda, Yesu aliye hai. Ananielewa, piga kelele. Aseme Yesu anaweza. Wao ndio walikuwa wanataka tumbo. Leo kila mmoja analiogopa. Mama, nikashangaa imevutwa baba. Baba mchungaji, naam, tayari. Sasa sielewi tayari kitu gani. Baba mchungaji, tayari. Naambia kitu gani tayari? Kitu gani tayari? Kitu gani tayari? Hata asubuhi ya leo tayari Roho Mtakatifu yuko hapa ili watu wajaa. Tulibishana tayari tayari. Tayari tayari. Sasa akasema wewe mimi nataka kulala, tayari kitu gani? 11 utafikia nasafiri kwenda Dar es Salaam. Yuko ofisini. Watu hawajaheshimu makanisa yetu kwa sababu hawajaona kinachotendeka. Leo tumeachia watu ambao ni wasanii, lakini TAG inarudisha ile neema waliotembea nayo akina baba zetu, akina Lazaro, yule Mungu wa Lazaro, yule Mungu wa baba yetu. Hapa nikaanza kucheka kabla sijashuka kwenye gari. Nikamuita tena daktari. Nikamwambia chukua hii gari, nenda ofisini kwako, kapime. Ni mtoto ni mbuzi. Yule mama asema, mama, baba, uhitaji kuuliza. Ana mapigo, mimi ni mama najua. Si unaona anampiga. Mtu mmoja aseme tayari. Akabebana na daktari tena yuko active. Anacheza na inaonyesha sasa kwa namna tulivyoona, ikumbuke iliibwa ikiwa na miezi 5. Wanasema tunaona kuna miezi 7 kwenda 8. Sasa waliona wajanja, walimsaidia yule mama, walimbebea miezi 2. Huu nao ni ujanja eti. Kwani nyinyi akina mama si mnachokaga? Mtu mmoja afanya hivi. Mmoja asema haha. Yesu ni raha. Kinachotutesa tumepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini leo tukirudisha, kuna neema na ione inaenda kutokea. Ilipofika miezi 9, mama akajifungua mtoto wa kiume anaitwa Comforter, na leo navyosema ana akili nyingi darasani, maana Yesu ametenda. Wala hakuwa ng'ombe wala mbuzi, ni mtoto halisi. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu aliye hai na Roho Mtakatifu. Lakini haya yatatendeka tukikubali kumrudisha Roho Mtakatifu. Leo macho yoyote yaliyotobolewa ya kiroho kwa mtu yanarejea leo. Leo kwenye uwanja huu iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka na watu tuko hapa ili kudhihirisha matendo makuu ya Bwana aliye hai. Na mtamuona. Nasema mtamuona. Na nguvu zake tayari zimeanza zingine. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu itaendelea. Ususu kama ananena wewe acha nene, maana leo ni mwagiko wa Roho. Ingia kwenye hiyo channel utaona watu walioponywa ukimwi wala hawana idadi.
Ni Yesu Kristo, yeye anatenda, yeye anafanya, yeye anaokoa, yeye anarejesha. Macho yakiona leo, ni Roho Mtakatifu. Mbali anatamani kuliona kanisa limerudi kwenye viwango vyake. Nami nasema watu wa Katavi, hii ni neema leo, hii ni wakati wetu, ni majira yetu, ni wakati wetu, ni majira yetu. Roho Bwana. Kwa nini ujazo Roho Mtakatifu? Hilo dhara moja ni la kutosha, maana tuna mambo mengine. Kwa nini ujazo Roho Mtakatifu? Nimekwambia nakupa madhara na nakwambia kwa nini leo tunataka turejeshe Roho Mtakatifu. Kwa nini asubuhi ya leo mimi na wewe tujazwe Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni asili ya Wapentekoste. Uweze kuitika mimi hujanielewa. Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu ni asili yako. Kwenye kitabu hicho tulichokisoma sura hiyo ya 16 kuanzia mstari wa 5 na wa 7. Naomba nisomee. Sikiliza vizuri. Kwa nini ujazo? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Nina sababu za kwa nini leo ujazo Roho Mtakatifu. Zamani kwanza hatukuwa tunaona, leo hii mtu anaona yani hii ni shai, unajua hivi sikiliza. Roho Mtakatifu ni zaidi ya vitu vyote.
Hallelujah.
Acha leo tugaragare hapa. Acha leo tunene hapa.
Amen.
Hii suti kitu gani hii? Ina shilingi ngapi hii? Ukithamanisha na damu ya Yesu msalabani.
Hallelujah.
Unajua katika sehemu kanisa unataka kuona wewe ni mtu fulani. Na ndio maana unahitaji kujaza. Hivi ni vitu vya watu wasio na hela, ni vitu vya watu wasiosoma. Sikiliza, mwenye akili aliyesoma, aliye kanisa la Kipentekoste anahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Mimi mchungaji nahitaji ujazo zaidi, na leo nimesema Bwana nahitaji kujazwa tena. Kwa nini ujazo Roho Mtakatifu? Naomba tusome sasa sababu za kwa nini ujazo Roho Mtakatifu. Naomba nisomee.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 na mpaka wa 7. Biblia inasema, nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Delila huyo, oh my God, oh my God,
Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
oh my God.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba.
Tulia, nimesema kwa saba.
Mstari wa 7.
Delila anasema niambie asili ya nguvu zako. Kumbe kilichokuwa kinafanya Samsoni awe na nguvu, kumbe asili ya nguvu zake.
Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wapentekoste, haya tunayofanya tuna asili yetu. Oh, asante wachungaji, na wasikia huku. Nasema tuna asili yetu. Kila kitu kina asili yake. Hakuna kilichowaza kilitokea tokea tu. Mmeongea historia hapa, mmeimba nyimbo hapa ya kwamba ule ujazo wa Roho Mtakatifu kule Marekani Asuda ndio ambao ulisababisha leo tuitwe wa Pentekoste, leo tuitwe wa Assemblies of God. Asili yetu wa Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni nguvu hizo ndio asili yetu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nasema ni ujazo, nasema ni ujazo. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, Bwana kujaze. Na ndicho anachokitafuta Baba. Anataka turudi kwenye asili yetu. Baba yetu askofu analia, naomba, anataka turudi kwenye asili yetu. Na niulize mchana wa leo, wangapi wako tayari kurudi kwenye asili yao? Wangapi wachungaji tuko na waimbaji leo hii hawapa, hao nao shida nao, hao wapigaji Shida. Tena mama askofu wa dada wanatutega kinamna. Wala akana upako lakini kana mbwembwe. Tunakwenda kumwabudu Bwana. Naomba sasa. Oh hallelujah. Anafumba kajicho kamoja, ana meditate ili na wewe uanze kumsaidia kulia kama oh hallelujah. Tunakwenda kumwabudu Bwana. Shaka mwana. Hivyo dada una pua wewe? Nauliza una pua? Bwana wewe dada Agnes, unamfahamu unayesema ashuke, unamjua? Hivi kweli kwa tabia yako dada Agnes, akishuka huyo Bwana na nguvu zake utakaa wewe? Mungu sio babu yenu. Hapa akishuka hapa, tukianza kuulizana kilitokea nini? Eti mimi mwenyewe hata sielewi. Akishuka hapa kuna watu wanaanza kusimamia kichwa. Alafu namuuliza ulisimamiaje? Mimi mwenyewe hata sijui. Kashuka mwenye kazi. Na natamani kwenye makanisa yetu ashuke mwenye kazi. Sasa na kaka zenu hawa wanawasaidia kupiga keyboard sasa. Hawajawahi kujaa. Ni yuko kwenye keyboard hapa na hivyo ziko nyingi nyingi na mengine marefu kama lile pale. Shuka. Alafu anamwambia twi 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 twi. Kwanza shuka mwana, mtakufa kabla ya kufariki, msijifanye. Aliye na nguvu ya Roho Mtakatifu hata akiimba kawaida bado nguvu inashuka. Tunamtaka Bwana na nguvu. Yaani anataka kufanya no, no, mtakufa kabla ya kufariki. Sasa wewe unapiga gitaa, yuko tu, sisi tumejaa yuko kamata mbili, kamata moja, yuko kamata tatu. Yaani ni wenyewe ni kuelezana. Ni mpaka tuna jamani, anaongea wachungaji ni kweli uongo? Yaani mpaka tunamaliza wakiona ndio tuko Sikiliza mwimbaji na mpigaji, haujaja kutupigia, umekuja kujipigia mwenyewe ili ujawe na nguvu za Roho Mtakatifu, na wewe yanakuhusu. Mimi mama nimetenga kwaya kanisani. Kwenye mazoezi wanakuja, ila kwenye ibada wataki. Nikamwambia mmenikuta. Ni miaka 13 ya moto wa uamsho, tutafuga fisi kanisani. Yaani yeye anakuja kutupigia gitaa tu. Sasa anza kuomba. Hana chochote. Miaka 13 ya moto wa uamsho, lazima tumrejeshe Roho Mtakatifu aturejee tena. Nyie wapigaji, na leo nitakuwa na mkoma hapa na fimbo. Wote lazima tujae. Na nitaanzia na nyie huko. Hivi uweze ukapiga pale kanisani, nimeona nimeweka nikaweka sawa. Unamuona kijana na la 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 akose la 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 la. Yaani kinakwenda hivyo na Roho Mtakatifu sasa hapa safi sasa, hapa imekaa sawa hapa. Huyu anayepiga hapa la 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 la, inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai, inawezekana. Hamjaja kutupigia. Narudia tena, hamjaja kutupigia. Mmekuja kwa ajili ya faida ya kwenu na nyie mwende mbinguni. Na nyie mkijaa tutajaa. Na wachungaji wangu, huu ni wakati lazima tujitafute na sisi. Mimi kanisani ndio nahisi mwimbaji, yani kifika kwenye sifa, maana najua hakuna mahali pa kukutana na Mungu bila kwenye kusifu na kumwabudu Mungu. Tukileta heshima ya kwamba nitaingia madhabahuni wakiwa wamemaliza kuabudu, huwezi kutupa kinachotakiwa. Tuwaachie walio na asili yao, sisi turudi kwenye asili yetu.
Kuna mtu hajanielewa. Tuwaachie wenye asili ya hiyo wanaokuja kuhubiri tu na kuondoka. Mko rarara mnaomba, yeye ameondoka. Sisi asili yetu ni ibada. Nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio naotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Kuna wakati Daudi aliteleza, alipogundua amepoteza kilicho ndani, anakitafuta kwa nguvu, anasema nirejeshe furaha ya wokovu iliyopotea. Anasema Bwana, ni kweli nilienda mbali, nimetenda dhambi, lakini nirejeshe tena. Mchana wa leo napokwenda kuomba na wewe, tamani urejeshewe asili yako. Tamani urejeshewe asili yako. Nimewaambia wenzenu kanisani, nimesema wewe daktari, nimesema wewe profesa, unapoingia kanisani, vyeti vyako vya udaktari, vyeti vyako vya uprofesa viache mlangoni. Ukiingia ndani, kutana na profesa wa profesa kwanza aliyekupa wa uprofesa. Kuna watu leo mkiwa na gari, unataka hata kanisani unafika, unaenda kwanza, unafanya hivi, uangalie nani ni boy wako kanisani. Kanisani hakuna aliye mkubwa, wote ni wafuasi wa Kristo. Wote tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hujanielewa? Nasema wote tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ni majira ya Katavi, ni majira ya Katavi ya kumwambia Bwana, nirejeshe ile asili yangu. Bwana, rejesha asili yangu, rejesha asili yangu. Nataka kuona kina mama mchana wa leo wanasema nirejeshe asili yangu, nataka kurudi kwa Roho Mtakatifu. Nataka kuona kina baba wanasema rejesha asili yangu. Asili ya Wapentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa la Kipente tayari, niko tayari. Ramakaya ndambakoria mbasaya remasaka ya ndarabakoria anaramakoria mbasaya anayesema rikaramakoria, niko tayari, niko tayari. Nimegundua ameenda mbali, lakini leo namrejesha. Nataka asili yangu, nataka asili yangu. Mama nisikie, asili yako sio umbea, sio uongo. Asili yako ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo Roho Mtakatifu. Baba, asili yako sio mpira wa Simba na Yanga, sio mpira wa Simba na Yanga, ni ujazo, ni ujazo. Asante, ni ujazo, ni ujazo. Na nakuona kina mama, umepoteza mama, tuwapate wapi wanawake wenye kuomboleza, wenye kulia kwa ajili ya kanisa? Wako wapi WWK? Wako wapi wanawake? Anataka kurithisha kizazi, anataka kurithisha kizazi, anataka kurithisha kizazi. Naona wengine mujielewi, mnataka. Naiona neema tayari kwenye uwanja huu, naiona neema tayari, naiona neema tayari. Ndambari, lakini ninarudi, ninarudi. Nasema hiyo neema iwe juu yako. Nasema Roho Bwana, hakuna Roho Mtakatifu. Jiachie mwanamke, jiachie. Na uona uamsho mkubwa ukitokea Katavi, na uona uamsho mkubwa ukitokea Katavi. Naziona ishara, naona ishara, naona maajabu ya Bwana, naona ishara, naona ishara. Hayapokea kwa jina la Yesu, hayapokea kwa jina la Yesu, hayapokea kwa jina la. Naliona wingu la Roho Mtakatifu, naliona wingu la Roho Mtakatifu ambalo Daudi orabakayanda ako umeenda pamoja na sisi, umeenda pamoja na sisi, umeenda pamoja na sisi, umeenda pamoja na sisi. Baba yangu anatamani uwe wake, uwepo wa Roho Mtakatifu uende na kanisa, uende na kanisa. Asinti huyu kwa Mtoto huyu ni zamu yako, ni zamu ya Roho Mtakatifu, ni zamu ya Roho Mtakatifu. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Ni zamu ya Roho Mtakatifu. Watu wanajazwa. Ninaona neema ya ujazo, naiona neema ya ujazo. Shangaa, unashangaa wakati wa ujazo huu, ninakushangaa. Wana praise, ni majira yenu, badilikeni. Wapige hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, naiona hiyo nguvu kwenye miaka 13 ya moto wa umsho, naiona hiyo nguvu, naiona hiyo nguvu, naiona tayari imeshuka, tayari imeshuka, tayari imeshuka, tayari imeshuka, tayari imeshuka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho. We bow down to worship you, Lord. Rama kaya ndama kori ambasana. Pokea kunena, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo. Ameshuka mwenyewe kusema na kanisa, ameshuka mwenyewe kulijaza kanisa, kulijaza kanisa. Subiria kuimba hapa, mna kuimba, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo, ni ujazo. Mliozoea kuimbiwa nyimbo leo imekuwa kwenu, ni ujazo. Unahitaji ujazo, unahitaji ujazo. Ni wewe tayari ya kwamba niko tayari, niko tayari. Laiti mngelea jua, usingekaa kimya, usingekaa kimya, ungesema haiangalii umevaaje, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana vyote. Oh, he is above everything of kings, he is the Lord of lords. Rekaramakoria Masaya. Na hiyo ndio asili yako, na hiyo ndio asili yako. Kwa nini siku haya? Pokea, haya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu. Aliyempa neema ya kuliongoza kanisa hili, yule Mungu wa baba yangu ambaye usiku na mchana kuona Katavi wamejazwa, wanatembea na Bwana. Lakini hii ndio asili yetu, hii ndio asili yetu, hii ndio asili yetu. Hatuna litu, ndio liturujia letu. Roho Mtakatifu ndio asili yetu. Jiachie, jiachie, jiachie. Usimwangalie mwenzako aliye kushoto kwako, aliye kulia kwako. Inategemea mwenyewe unahitaji nini leo, inategemea mwenyewe unamtaka. Pokea hiyo asili yako leo. Yale macho yaliyokuwa yametobolewa, yale macho yaliyo kwenye viwango, kanisa narejea kwenye viwango, kanisa rejea kwenye viwango vya Roho Mtakatifu. Punguza maneno, rejea kwenye viwango. WWK, rejeeni kwenye viwango vyenu. CMF, rejea kwenye viwango vyenu. Hiyo ndio asili yenu. Wanaume, rejea kwenye viwango vyenu. Acha machozi ya kutoke, acha machozi ya kutoke. Ni urejesho, ni urejesho kwa ajili ya wa Roho Mtakatifu. Hakuna maadhimisho bila ujazo. Baba yangu askofu, ishara, miujiza, ishara, miujiza. Kuna watu mnatendewa, kuna watu hakuna aliyeenda kwa Roho Mtakatifu akarudi kama alivyokuwa. Hakuna aliyekubali uongozi wa Roho Mtakatifu akarudi kama alivyokuwa. Kuteria baba koria yandarabakoria babosaya reketerema mamamosa yandarabakoria bababo reketeria rekaramakoria bosa rindarabakoria ndarabakaya yandarabakoria nderebebo reketerededa. Turejee tena, tulienda mbali, turejee tena. Iliyohubiriwa na babu yetu, na babu yetu Emmanuel Lazaro, Emmanuel Lazaro. Turejee tena, tunarejea, tunarejea, tunarejea. Tunajua huyo Yesu. Omba na mimi, omba na mimi. Ninakualika kwenye viwanja hivi, ninakualika hapa mbele. Nataka niombe na wewe, unataka niombe na wewe.
Na kusubiria mwanangu. Asante mwanangu unayekuja. Mwingine sogea niombe na wewe. Mungu yuko hapa. Unasema nataka Yesu nitengeneze naye, narejea kwake, nitengeneze na Yesu. Unajisikia kupiga magoti, unajisikia kusimama, ya kale yanapita, natazama na kuwa kiumbe kipya. Na kama wachungaji tupo na tuombe kwa ajili yao. Wewe uliyekaa ukaendelea kuomba, acha kwa wewe uliyekaa uko nyuma, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, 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 kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia maisha ya watu hawa, achilia maisha yao, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia. Urabakayanda wamekupra miujiza, ishara, miujiza. Haya, wewe adui, wewe adui, wewe adui, achia maisha yao, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuli hapa ambayo ni mgonjwa unahitaji uponyaji, una shida yoyote, tunataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Kuna mguso wakati wachungaji wanaendelea kuomba hapa. Wewe mwenye shida, wewe mwenye mgonjwa, wewe mwenye tatizo, nataka tuombe kwa ajili yao. Wachungaji nataka tusimame mbele yao. Unapoombea usikae nyuma yao, usikae nyuma yao, kaa mbele yao ili wakuone unapoombea. Wachungaji nataka wapange, nisaidie kupanga hapa. Tunataka kuombea kwa ajili yao. Kuna wengine hawana watoto, kuna wengine hawajazaa, kuna wengine wana shida mbalimbali. Naomba mwapange ili tuombe kwa ajili yao. Na unapoombea kaa mbele yao, usikae nyuma yao. Nyie hapa mliokuja msiondoke pia. Yes. Achia maisha yao, achia maisha yao. Wanaoangushwa endelea kuombea, endelea kuombea wanaoangushwa hao. Kemea hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ayachia maisha yake, achia maisha yake.
Achia. E Bwana Yesu, tumekuja mbele zako, tumechukua hatua ya kukupokea wewe ndani ya maisha yetu. Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu,